Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu wa khaliluhu innahu adda al-amana wa ballagha ar-risala wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa kashafa al-ghumma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea au tukianzia na darsa yetu kama tulivyoagana kwamba leo ni siku ya kusoma tafsiri na tunasoma sura ambayo iliachwa nyuma. Nafikiri katika utaratibu tulifikia au watu walifika kusoma Suratul Arafi, lakini kuna sura iliachwa, Suratu Al-An'ami. Kwa hiyo sisi tutaanzia katika Suratu Al-An'ami leo inshallah. Suratu Al-An'ami imeitwa kwa jina sura ya wanyama. An'am ni wanyama, imeitwa sura ya wanyama kwa sababu ya kutajwa ndani ya sura hiyo kuna habari wanatajwa wanyama, ikapewa jina hilo. Sura hii imeshuka Maka, isipokuwa aya 9 zimeshuka Madina. Sura An'am imeshuka Maka, isipokuwa aya 9 zimeshuka Madina. Aya ya 20 na ya 23 na ya 91 na 93, 114 na 141, 151 na 152 na 153. Hizo aya 9 zimeshuka Madina. Sura ina aya 165. Sura ina aya 165. Na sura hii kiutaratibu wa kiushukaji imeshuka baada ya Suratul Hijri. Huu mpangilio ulioko hapa kwamba nyuma kuna Al-Maida, mbele ya Maida imekuja An'ami, si kwamba ndiyo utaratibu wa ushukaji, hapana. Huu ni utaratibu wa kimpangilio wa kisura, lakini kimpangilio kiutaratibu wa ushukaji ilishuka Suratul Hijri, baada ya Suratul Hijri ndiyo ikashuka Suratu Al-An'ami. Hii ndiyo kimpangilio wa ushukaji. Na kwa kuwa sura imeshuka Maka, basi taratibu ya sura za Maka hazikuwa zikizungumzia masuala ya sheria. Sura za Maka zilikuja kujenga zaidi itikadi na kujenga imani watu, kuzungumzia masuala ya tauhidi, kuthibitisha mambo ya ufufuaji, kuthibitisha uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo sura za Maka zilikuja na mambo kama hayo. Kwa hiyo na hii ni miongoni mwa hizo. Sasa kwa nini ikapangwa hapa? Kiutaratibu imeshuka baada ya Suratu Al-Hijri. Kwa nini isiwekwe baada ya Suratul Hijri ikawekwa hii? Ikawekwa kwenye Suratul Maida, baada ya Maida ikawekwa An'am. Ni kwa sababu ya mnasaba uliopo kati ya Suratul Maida na Surati Al-An'am. Mnasaba huo ndio uliopelekea sura ikapangwa hapa baada ya Suratu Maida ije Suratu Al-An'am. Mnasaba gani? Kwanza, inna mu'dhama Surat Al-Maida fi mahajati ahli al-kitabi. Suratul Maida mara nyingi sana imekuja na kuwapa hoja Kuwahopa hoja na kuwapa dalili ahlul kitabi. Sasa na hii wa maudhu suratu An'ami, na vile vile suratu An'ami nayo imekuja na maudhu hizo hizo. Ikiwa Maida ilikuja kuwapa hoja na kuwahoji makafiri wa ahlul kitabi, kwa hiyo na An'ami nayo inaendeleza muendelezo huo huo. Huo mnasaba wa kwanza. Lakini mnasaba wa pili, inna surat al-An'ami kad dhukirat fiha ahkam al-at'imati al-muharramat wadh-dhabaihi bil-ijmal. Suratul An'am imekuja kutaja hukumu za vyakula na masuala ya kuchinja, lakini yametajwa kiufupi ufupi, kiufumbo ufumbo, kwa kufumbwa fumbwa. Lakini wadhukirat fil Maida bitafsili, kwenye Maida yametajwa hayo hayo, lakini kwenye Maida yametajwa kwa ufafanuzi zaidi, kwa kuwa sura iliyopita ishafafanua, kwa hiyo iliyofuatia ikataja tu kiasi kwa kufumbafumba, kwa sababu hakukuwa na haja tena ya kufafanua tena wakati sura ya nyuma yake ishayafafanua hayo. Minasaba kama hiyo na mengineyo ndiyo sababu ya sura ikaekwa katikati ya Suratul Maida na mbele ikakaa Suratu Al-A'rafi, tutakuja kuona inshallah. Inna hadhihi sura, hakika sura hii futihat bilhamd, imeanzwa kufunguliwa kwa neno alhamdu, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, anayestahili kusifiwa ni Allah, si mwingine yoyote. Sifa zote njema lillahi, imekuja jaru wal majrur. Kila sifa njema anayestahiki kusifiwa lillah, especially ni Allah tu, mwingine yoyote hafai kusifiwa. Allah peke yake ndiyo anayethibitikiwa na kusifiwa sifa njema, si mwingine, hawezi kusifiwa. Hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema tumsifu Mtume, mtume hasifiwi, mtume anatakiwa rehema. Twashindwa mpaka na makafiri husema tumsifu Mungu, sie husema tumsifu mtume. Sifa anayestahiki ni Allah peke yake. Na twasoma kila siku kwenye sala zetu mara kadhaa twarejea ili neno alhamdulillahi rabbi katika sura Fatiha twalisoma, lakini sijui hatulielewi au inakuwaje. Alhamdu, yani sifa zote njema, lillahi, ni za Allah tu, lillahi. Ukisema alkitabu li Muhammadi, yani kitabu ni cha Muhammadi, mwingine hastahiki, hana mamlaka, hana umiliki wa kitabu hicho. Kadha li fulani, kitu fulani, yani kwa ajili ya fulani, ni yeye tu. Kwa hiyo alhamdu lillahi la li ghairihi. Hata mathalan wewe mtu uone kakufanyia kitu kizuri, basi sifa ni za Allah aliyempa imani wa kukufanyia wewe hicho kitu kizuri. Alhamdulillah, sifa zote anastahili Allah peke yake. Alladhi, Allah ambaye khalaqa samawati wal arda, aliyeumba mbingu na ardhi. Yani baada ya kusema mwenyewe kwamba peke yake ndiyo anastahiki kusifiwa, mbele ya kusema hivi halafu akataja na sababu ambazo zapelekea au sifa zinazompelekea aweze kusifiwa peke yake kwa sifa nzuri, kwamba afaaye kusifiwa kwa sifa njema ni yule ambaye ana sifa za khalaqa, za uumbaji. Yeye ndio anasifiwa kwa sababu khalaqa samawati wal arda, ameumba mbingu na ardhi. Na maana ya mbingu na ardhi, maana yake ni mbingu na vilivyomo na ardhi na vilivyomo.
Si maskhara kuumba mbingu na ardhi. Allah anasema la khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqi nnasi, kuumba mbingu na ardhi ni jambo kubwa zaidi kuliko kumuumba mwanadamu. Mwanadamu ni kitu rahisi tu. Kwa hiyo anastahili kusifiwa peke yake kwa sababu khalaqa samawati wal ardha, yeye ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Lakini mbali ya kuumba mbingu na ardhi, wajaala dhulumati wan nur, ay wa khalaqa dhulumati wan nur, pia akaumba na viza. Adhulumat imekuja kwa jamu dhulumat, lakini an-nuru imekuja kwa mufrad, kwa sababu viza ni vingi. Kuna viza vya ujinga, viza vya dhulma, viza vya kila aina viko, lakini nuru iko moja, hakuna zaidi ya Allah peke yake. Yani ni uongofu. Uongofu hauna option, ni kitu kimoja tu kiko kimenyooka. Lakini viza, kuna upotovu ni viza, dhulma ni kiza, kila kitu ni kiza. Kwa hiyo kwenye neno dhulumat imekuja kwa jamu, mnasema plural. Dhulumat, kaumba viza, wanura akaumba na nuru, mwangaza. Kwa lugha nyingine khalaqa dhulumat, yani ameumba usiku, wanura na akaumba mchana. Pia tafsiri wamefasiri hizo. Na pia kuna tafsiri wa khalaqa wajaala dhulumati, amejalia ukafiri, wanura na Uislamu au uongofu. Ukafiri ni dhulumat, usiku ni dhulumat. Wa khalaqa dhulumati wan nur, ay ja'ala dhulumati wan nur, akajalia kiza na mwangaza, usiku na mchana. Huyu ndio anastahiki kusifiwa. We unafikiri kiza hichi ambacho sasa hivi wakiona, muda mchache uliopita kulikuwa kweupe, mara tayari kumetanda hichi kiza. Huwezi ukajua kwamba labda kiza hichi Allah ilikuwa kakihifadhi wapi, sasa kakifungulia kimekuja kikatanda, na ule weupe uliokuwepo sijui umezibwa na nini na uko store gani sasa hivi. Inna fi ikhtilafi al-laili wan-nahar la ayati lakini liulil albab, hakika kule kupishana kwa usiku na mchana, halafu kwa mujibu alivyoupangia Allah kila siku kwamba ikifika time fulani usiku uwe umewasili na ikifika time fulani usiku uwe umeondoka na uje mchana, haijawahi kutokea ikafika muda huo ikawa bado upo. Hii yote ni ayat, ni dalili inayoonyesha ya kwamba Allah yupo, tena ni mmoja peke yake. Tena inaonyesha kwamba haghafiliki, kwa sababu kazi hii ingekuwa apewa kiumbe, ikawa Allah mathalan kaumba usiku kaufungia store fulani na mchana kaufungia store fulani, halafu funguo yake apewe mwanadamu. E bwana we, kila siku ikifika time fulani dakika fulani uufungulie usiku ili uweze kutanda, na ikifika time fulani mchana ufungulie uweze kutanda. Ingetokea baadhi ya siku ikafika saa 5 za mchana, mchana haujapatikana, pengine kalala mwenye ufunguo, au anaumwa, au kajisahaulia kuja kufungua. Lakini toka kuumbwa dunia haijatokea kuonyesha huyu afanyaye haya la yaghfalu wala yanam, haghafiliki wala halali, wala yansa, hakuna kusahau kwake. Kuondoa mchana ukatandisha usiku, hakuna binadamu yoyote, kiumbe chochote kinaweza kufanya hiyo kazi. Allah anafanya kila siku. Huyu afanyaye haya, aliyeumba mbingu, ardhi, akaumba na mchana na usiku, huyu kweli alhamdulillah, huyu ndio anayestahiki peke yake kusifiwa. Sab'a samawat, mbingu saba, tena bighairi amadin tarawunaha, pasi na nguzo ambayo mwaiona. Ukiangalia huwezi kuona nguzo ambayo imezuia mbingu isianguke. Sisi tukijenga ndo kama utakuta nini juu limekaa vizuri, lakini mabimu unayaona yaliyosimamia. Ye khalaqa samawati bighairi amadin tarawunaha, kaumba mbingu tena saba Pasi na nguzo ambayo nyinyi mwaiona. Sio hakuna nguzo, nguzo ipo. Kasema bighairi amadin tarawunaha, hakuna nguzo ambayo mnaiona, kwa maana ipo nyinyi hamuioni. Nguzo gani hiyo? Ni maji. Allah anasema kabla hajaumba kitu, wakana arshuhu ala alma, ilikuwa arshi yake iko kwenye maji. Maji gani? Maji yako ya aina tatu. Mnasema kuna liquid form, sijui gas form, sijui ice form. Ni maji gani hayo? Maji hayo ndiyo hayo yaliyozuia mbingu, hamwezi mkayaona. Arshi yake ilikuwa ala alma, imezuiwa na hayo maji. Maji gani? Ndio ya kigiligili? La, ni barafu, sio hiyo, lakini ni gesi form. Gesi form ndio maji yenyewe. Ni nguvu maalumu Allah alizozitengeneza akaziumba, ambazo zina power ya kuweza kusukuma kitu na kuzuia. Kama uliwahi kwenda shule hukukimbia kama mie, basi utajua ushai kusoma japo siku moja smaku. Smaku, ukichukua smaku mbili halafu zioanishe vichwa, ncha mbili zioanishe. Kama wewe unabeba vyuma kiasi gani, jaribu kuzigusanisha, utaweza? Katika sehemu mbili zilizofanana hauwezi. Hata kama babangu yani una vijimbi ndio mbeba vyuma vizuri sana, huwezi uzigusanishe, zigusane, zinasukumana. Kitu gani katikati kinasukuma? Ndio hiyo gesi form, ndio maji yenyewe ambayo arshi ya Allah ilikuwa imekaa kwenye hiyo maji. Kwa maji hayo hayo ndiyo ambayo yanazuia mbingu. Hiyo haioni kwa macho, bighairi amadin tarawunaha. Lakini smaku ile ile ukizitofautisha ncha mbili tofauti, basi zinavutana, zinavutana. Kwa hiyo kuumba mbingu na zikakaa tena saba, huyu anayefanya kitendo hichi alhamdulillah, lazima useme alhamdulillah. Akaumba mbingu na ardhi. Wakati vitu hivi Allah anasema alam tarau anna samawati wal arda kanat ratka, hivi hamjaona kwamba mbingu na ardhi vilikuwa ratka? Wengine wakasema vimebandana hivi, wengine wakafasiri ratka ai ilikuwa havioteshi kitu, lakini fafataknahuma, Allah akazitenganisha, akazitenganisha kutokana na ile shoti aliyoipeleka ardhi na mbingu, wahiya dukhan, ilikuwa kama ni moshi, akaipigisha spidi kuzunguruka kwa spidi, pakapatika kubasti puu, ile ikaruka juu, hii ikabakia chini. Huyu aliyafanya haya, alhamdulillah, anastahili peke yake kusifiwa, si mwingine. Alladhi khalaqa as-samawati wal ardha, ambaye kaumba mbingu na ardhi, wajaala dhulumati wan nura, akajalia au akaumba pia na viza na mwangaza, akajalia vile vile dhulumati ukafiri, wa nura na Uislamu. Wajaala dhulumat, akajalia vile vile dhulumati usiku, wa nura na mchana. Zote tafsiri hizo. Thumma, la kushangaza liko hapa, thumma alladhina kafaru, kisha wale waliokufuru kumkataa Mola wao, yaadilun. Hili linashangaza sana, eti wanamlinganisha na visanamu vyao, wanamfanya sawa sawa aliyeumba mbingu, akaumba ardhi, akaumba mchana, akaumba usiku.
Thumma alladhina kafaru ya'dilun bi rabbihim ya'diluna, kisha waliokufuru waliomkataa Allah wanamuadilisha, wanamlinganisha Mwenyezi Mungu Allah na visanamu vyao na waungu wao, wanamuona sawa sawa. Ndiyo maana waabudu Allah, waabudu na visanamu vyao. Kwa nini huyu aabudiwe na waabudu na vingine? Ni kwa sababu wameona hizo viwankwera vyao na Allah, manake wote wana sifa sawa. Tokea lini? Hivi kweli akili timamu aliyeumba mbingu na ardhi, wewe ukamuone sawa sawa na sanamu lako ambalo umechonga mwenyewe, ukaone sawa sawa na mzimu wenu, ukaone sawa sawa na vipumbavu pumbavu hivi ndio unaviabudu wewe, unaona eti vina sifa ya kuabudu? Vimeumba nini hivi? Afaaye kuabudiwa lazima awe na sifa ya kuumba. Na ndiyo maana Allah kila alipowataka waja wake kwamba wamuabudu, basi ametaja sifa ambazo zapelekea yeye aabudiwe. Ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye kakuumbeni. Anayefaa kuabudiwa ni yule aliyekuwa na sifa ya kuumba. Lakini hawa waabudi wao wengine, Allah asema lan yakhluqu dhubaba, hata nzi washindwa kumuumba. Wafaa kuabudiwa kweli? Yaani katika mdudu dhaifu duniani, katika viumbe vya Allah, nzi ana maisha mafupi sana. Anasema mathalu ladhina taabuduna min duni llah lan yakhluqu dhubaba, mfano wa hawa mnaowaabudu na kuwaomba kinyume cha Allah washindwa hata kumtengeneza nzi. Nzi nobe washindwa kumuumba nzi. Sasa wafaa kuabudiwa vipi? Tena wa an yaslumuhum dhubabu shay la yastankidhuhu min, hata nzi akiwanyang'anya kitu, akichukua kitu kwao, washindwa hata kumnyang'anya chochote kile. Utakuta wamewekewa makaramu yao, hawali, nzi anakula, washindwa kumuinga, na akichukua kitu nzi pale washindwa kukipata hicho kitu wao. Na kweli wataalamu wanasema nzi akichukua chakula, akichukua tu hukipati tena, unashindwa, maana tayari kinageuka. Kama alichukua ubwabwa hauwi ubwabwa tena, wawa nini mimi sijui, sie niuliza. Lakini akishachukua tu kinageuka, hakiwi tena hicho. Ndio maana Allah asema la yastankidhuhu min, hawawezi kitu hicho kukinasua kwa nzi huyo. Waungu gani hao? Kuna sahaba mmoja nimemsahau jina, huyu alikuwa lakini ana akili, alikuwa na sanamu yake kachonga, naye anaabudu. Siku moja katika siku akaenda kwenda kuabudia sanamu yake, akuta sanamu katika ile nyumba aliyoijenga mwenyewe, kamficha mle, kamhifadhi Mungu wake. Akuta yule Mungu wake sanamu yake ina maji maji kichwani. Akajiuliza, mbona hii Mungu wangu ana maji, nani kaja kummwagia maji? Akamfuta futa, akaabudia, akaenda zake. Siku ya pili kaja kakuta tena ana maji. Akaona mchezo gani unafanywa, nani huyu? Siku hiyo akasema, leo nataka nimtege huyu anayekuja kumtia Mungu wangu maji nani? Kajificha. Kufika usiku amkuta mbweha anakuja anakojoa, kumbe mbweha anakaa sawa sawa na yule Mungu anamkojolea. Ndio siku aliyosema Mungu we, kuanzia leo mie basi. Kumbe Mungu we kila siku waja ukikojolewa na bweha, washindwa hata kumfukuza bweha, washindwa hata kukaa pembeni isikupate. Mimi utanisaidiaje we ikiwa mwenyewe kujisaidia huwezi? Kumbe mimi nimepoteza muda wangu siku nyingi. Ikawa ndiyo mwisho wa kuabudia sanamu. Huyu alikuwa na akili za kuzaliwa, lakini utashangaa wengine watengeneza sanamu wenye wao, alafu wanakaa wanasikitika kwenye sanamu walioichonga wenye wao. Sijui akili ikoje. Maana mimi nahisi kama akili timamu, ile sanamu ilikuwa ikuabudu wewe, si ndio uliyoitengeneza wewe, ndio Mungu wake. Sasa imegeuka, wewe ndio waiabudu yeye. Huu unakuwa ni kutokuwa na akili vizuri. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Huu ni mshangao mkubwa sana. Hapa eka alama ya kushangaa kwamba eti Allah ambaye anastahili kusifiwa kwa makubwa aliyofanya kuumba mbingu na ardhi, mchana usiku, halafu tena bado makafiri wana mashaka na huyu, wanamuona yuko sawa sawa na miungu yao. Yaadiluna, adala manake ni usawa. Ukiambiwa adil manake fanya uadilifu, manake fanya usawa. Kwa hiyo wao birabbihim yaadilun, yani Mola wao huyu wanamuona yuko sawa sawa tu na waungu wao wengine ambao hawana lolote walolifanya katika ardhi hii.
Hili jambo ni la kushangaza na linatia hasira sana. Huwa alladhi, akaendelea kutaja sifa ambazo yeye kweli anaweza kusifiwa. Yeye ndiye ambaye khalakakum min tinin, aliyekuumbeni kwa udongo. Khalakakum min tinin, amekuumbeni kwa udongo. Kakuumbeni kwa udongo kivipi? Wengine wanasema mimi sijaumba, aliyeumba kwa udongo ni baba yetu Adam. Ni kweli, tafsiri zote mbili zipo. Baba yetu Adam manake mmeumbwa kwa udongo, kwa maana asili yenu ya kwamba baba yetu Adam kaumbwa kwa udongo na ndio asili yetu. Kwa hiyo sote tutaambiwa tumeumbwa kwa udongo. Lakini pia ipo na tukisema kwamba hata sisi tumeumbwa kwa udongo pia haikataliki. Kwa nini? Kwa sababu tumeumbwa sisi tumetokana na maji, min sulalati min ma'in mahin. Lakini maji yatokana na nini? Maji haya yatokana na matunda au vyakula, ni damu. Allah kamuumba baba yetu kwa udongo, asili yake ni yeye kafinyangwa dongo. Sisi tena hatukuwa kila mmoja aumbwae Allah anafinyanga tena, la la la. Baada ya kufinyanga yule yule mmoja, sasa jaala nasla, akajalia huyu sasa awe anazaa kizazi chake, anazaa mimai, kwa maji. Haya maji yani ni damu, mnaita sperm au jinsi, XX na XY, nutfatin amshajin, jinsi wanaochanganyika wa mwanamke na mwanamme, XX au XY, anatoka X huku na Y huku, wanachanganyika pamoja, au X huku na X huku, amshajin, anapatikana kizazi. Lakini haya maji yatokana na nini? Damu. Yanatokana na damu, na damu yatokana na nini? Vyakula. Si ndivyo ilivyo? Vyakula vyatoka wapi? Ardhini. Kwa hiyo kama ni hivyo, kullu ibnu turabi turab, kila kinachozaliwa na udongo nacho ni udongo. Kwa hiyo na sisi ni udongo, na ndio maana twaishi kwa udongo. We mpaka ishaumbwa lazima kila siku ule udongo ndio uishi. Shekhe, upate pembe ndio uishi, udongo, kwa sababu ndio unakotoka. Sijui upate muhogo, udongo shekhe. Vyote ambavyo wewe vinakusababisha uishi ni from udongo. Kwa hiyo na wewe ni udongo, kwa sababu asili yetu ndio huko huko, na twapenda sana. Na ndio maana hata ukichukuliwa urushwe juu, basi utataka kurudi huku huku udongoni huku, hupandi juu, kwa sababu huko siko utokako. Kila mmoja anavutwa na material aliyoumbiwa, ila asikubali akakuzidi sana. Yakikuzidi sana ndo unaingia ukafirini. Na ndio maana hata ukifa warudi nyumbani huko huko, unarejeshwa huko huko, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kutokana na udongo tumekuumbeni, mkifa tutakurejesheni na tutakutoeni tena kwa mara nyingine kufufuliwa. Kwa hiyo ndiyo maumbile yetu, na ndiyo maana tuwapenda sana kukaa ardhini. Hata ukipanda juu basi urushwe juu, shekhe, ukiachiwa utarudi huku, kwa sababu ndo nyumbani. Na ndiyo maana wakati mwingine kwa sababu ya tabia yetu ya udongo, Allah atuhifadhi, basi tunakwenda motoni kwa tabia ya udongo. Saa nyingine unatuvuta sana, ukikuvuta sana inakuwa ni mtihani. Yaani ukikuvuta sana tabia yako ya ardhi ya udongoni, unapata sifa ya kujiona wewe ndio ushafika. Akhlada fil ardh, unajiona wewe ndio wa milele hapa hapa, huaondoki tena wewe. Basi na wewe unafanya utakavyo, kwa sababu ndio wanaona ndio ushafika, sina nendapo. Hapo sasa ukafiri umekusogelea, kwa sababu sasa ukipata hiyo sifa unafanya utakalo, unajiona uko sawa. Alladhi huwa alladhi khalaqakum min tinin, yeye ndiye ambaye kakuumbeni kwa udongo. Thumma qadha ajala, kisha akaweka muda wa kuishi katika sayari hii wa kila kiumbe, baada ya kuumbwa kwa udongo, na kila vilivyoko ardhini vimeumbwa kwa udongo, sio wewe na mimi tu, kasoro majini peke yao, wao wameumbwa kwa moto, lakini sijui sisimizi, sijui ukaza ng'ombe nini, wote udongo.
Wote udongo wameumbiwa. Na ndiyo maana siku tukifufuliwa sote, halafu wale wenzetu kina ng'ombe na wengine wale nao wanahukumiwa, hukumu yao ni kulipizana visasi tu. Kama kulikuwa na mnyama aking'ata wenzake sana, siku ile wale aliowang'ata wote Allah anawapa nguvu, asema na nyie mng'ateni, anang'atwa naye akome siku hiyo, halafu wanarudishwa kwenye asili yao, wote wanageuzwa udongo. Hapo wale makafiri ndio wataenjoy, waseme ya laitani kuntu turaba, natamani na mimi ningekuwa mbwa. Atatamani atamuenjoy mbwa, bora ningeumbwa mbwa, na yeye siku ile ingegeuzwa udongo ikawa hakuna liwalo tena. Ataenjoy hilo jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo kakuumbeni kupitia tini, udongo, thumma kadha ajala, kisha baada ya kukuumbeni akaweka muda wa kuishi katika sayari hii, kwamba kila mmoja ana muda wake wa kuishi. Ukifika huo muda, hicho kitu lazima kife. Kila mmoja ana ajala yake, wa miaka 100 sawa, wa 60 haya, wa 10 sawa, lakini thumma qadha ajala. Al ajala huna ay muddatul mauti, kila mmoja baada ya kuumbwa kaekewa muda wa kufa na kuondoka katika sayari hii. Lakini badala ya hapo, wa ajalun musamman indahu, na akaeka na muda mwingine wa kufufuliwa, huo pyote yako kwake yeye, ajua yeye. Kwa hiyo kuna mida hii miwili Kadha ajala, ameweka muda wa kuishi ambao kila mmoja ana muda wa kuishi, alafu akimaliza anakufa. Halafu ajala musamman indahu, kuna muda mwingine baada ya kufa ambao wa kufufuliwa. Yote haya indahu, yako kwake Allah tu, hakuna anajua hiyo mida. Hakuna mtu ajua siku ya kuondoka, hakuna mtu ajua siku gani ya kufufuliwa, lakini kila mmoja anajua kwamba iko siku ataondoka. Ndiyo maana mshairi mmoja akasema, kullu ibn untha wa in tala salamatuhu yawman min alhadabai mahmulu. Anasema kila aliyezaliwa na mwanamke, hata ukirefuka muda wa salama, awe anaishi vizuri muda mwingi kwenye amani, iko siku lazima atabebwa kwenye kitanda cha machela, iko siku lazima atabebwa kwenye jeneza. Wa in tala salamatuhu, iko siku atabebwa. Huwa alladhi khalaqakum min tinin, yeye ndiye aliyekuumbeni kwa udongo. Thumma kadha ajala, kisha akaweka muda wa kuondoka kila kiumbe, wa ajalun musamma, na muda wa kufufuliwa, indahu, yote kayaeka kwake Allah ajua yeye. Thumma antum tamtaruna, la kushangaza kisha nyinyi mnafanya shaka na Mwenyezi Mungu eti kufufuliwa. Yeye kaumba mbingu, kaumba ardhi, kaumba mchana, kaumba usiku, kakuumbeni nyie kwa udongo, akaeka na muda wa kufa, halafu na muda, halafu eti mnafanya wasiwasi na hii kufufuliwa kwamba eti kuna muda wa kufufuliwa, Allah hawezi kufufua. Hivi kweli kama kushindwa siengeshindwa na kuumba? Kazi kubwa ni kuumba, si kurejesha. Na ndiyo maana hata huku kwetu shehe tunakuwa twashindwa kuutengeneza, kuvumbua, lakini kurejesha twaweza. Wewe umeona huku Tanzania huku kuna kiwanda cha magari kinatengeneza magari? Hakuna. Lakini huku mazali ishatengenezwa. Tena Mswahili shehe mfundi nzuri ampita mzungu. Aweza ukamwekea hapo, ukishamwekea kitu kisha nini analirejesha bwana vile vile. Kurejesha ni kazi rahisi, kwa sababu aliyetengeneza anajua kwamba nilipotengeneza nilitumia hichi na hichi na hichi na hichi. Sasa kurejesha ni kazi rahisi. Lakini la kushangaza kwamba nyinyi badala ya yote haya, thumma antum tamtaruna, kisha mnafanya shaka na Mwenyezi Mungu kuhusiana na uwezo wa kukurejesheni kwenye hiyo ajala musamman indahu. Eni mnafanya mashaka kwamba hivi aidha kunna turaban wa idhama a inna la mab'uthuna khalqan jadida, hivi sisi tukishakuwa mchanga mifupa ishachaka, kweli tutarejeshwa umbile jipya? Mchanga wa Muhammadi. Mwenyezi Mungu alimwambia kul, waambieni kunu hijara, mchanga ndo nini? Geukeni mawe mtafufuliwa, si ndio gumu? Au hadida, au geukeni chuma, au khalqan mimma yakburu fi sudurikum, Au umbile lolote lile ambalo mnalihisi gumu sana kwenye vifua vyenu, geukeni hilo, basi mtafufuliwa pia. Fasayakuluna, watakwambia matahu, lini? Wakul, waambie asa an yakuna qariba, huenda ikawa karibu tu hicho kitu. Kufufuliwa si kitu kigumu sana. Magumu ni haya kayafanya, hashindwi na hilo. Wa huwa Allahu, na yeye ndiye Allah, aitwa Allah, yeye ndiye aabudiwaye fi samawati wa fil ardi, mbinguni na ardhini, yeye ndiyo Allah. Yeye ni Allah, yeye ndiye aabudiwaye fi samawati wa fil ardi, mbinguni na ardhini, wote huko ni yeye. Yaalamu sirrakum, ajua yale mnayoyafanya kwa siri, wa jaharakum, na mnayoyafanya kwa dhahiri. Wa ya'lam ma taksibun, na ayajua yale mnayoyachuma kila siku pia anayajua. Aya hii wengine watu wa Jahamia aya hii wanachukulia ushahidi kwamba Allah yuko kila pahala. Samahanini, navua kidogo joto, nilikuwa naona baridi. Wanaona aya hii ni ushahidi wa kuwa Allah yuko kila maeneo. Wanasema Allahu yuko kila sehemu, yuko mbinguni, yuko ardhini, kila sehemu yupo. Ushahidi wanatumia hii, wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardh, yani yeye Allah yuko mbinguni na yuko wapi? Ardhini. Wanavyotafsiri wao kuonyesha kwamba mbinguni yupo na ardhini, kwa maana kaenea kila sehemu. Hii itikadi kwanza ujue kwamba ni itikadi ya Jahamia. Sasa ndugu yangu, kama na wewe una itikadi hiyo, basi na wewe ni mjahamia. Tukikuita usije ukakasirika. Tukikuita Jahami usihamaki, kwa sababu itikadi ya kijahamia wao ndio wenye itikadi ya kwamba Allah yuko kila maeneo. Wao wanaona kwamba Allah ukisema ala al-arshi umekufuru, kwamba Allah yuko kwenye arshi umekufuru sana, kwa sababu umemdogosha. Wao katika dini wanachukua zaidi akili zao kuliko nukuu. Yaani akili yao ukiona haingii basi wanaamua kukataa. Kwa hiyo kwa akili zao wao ukisema Allah yuko juu katika arshi umemdogosha, umemfanya kabebwa na arshi, ndio kakaa kama nilivyokaamia hivi, ndio kwenye arshi kabebwa. Si huoni ukafiri huo? Kwa hiyo ili asidhalilishwe, basi waona waseme yupo kila pahala. Kumbe hiyo kauli pia ndio inamdhalilisha Allah zaidi. Maana ukisema yuko pahala, mpaka chooni yupo, si kila pahala. Na hapa alipo nimemkalia yupo, subhanallah, na tumemkalia, si yupo kila pahala? Wakati chooni hata kutaja Allah hakutakiwi, wakati aya zimekuja wazi kuonesha Allahu ala al-arshi stawa, Allah yuko katika arshi, ametulia, amekaa mkao ajua mwenyewe aliyoukaa, bima yaliku bijalalihi, kwa mujibu inavyostahiki na utukufu wake. Tuko pamoja nafikiri. Na aya karibu nyingi sana zinathibitisha kwamba Allah yuko juu, tena mpaka sura ndogo ndogo tunasoma inna anzalnahu fi lailatul qadr, zote zathibitisha kwamba Allah yuko juu. Hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani, au sio, katika usiku wa Lailatul Qadr. Imefanyaje? Kutoka wapi? Qur'ani si maneno ya Allah? Sasa anasema yeye alipoyaleta huku kayateremsha. Kinachoteremshwa chatoka chini kwenda juu, chatoka ubavuni kwenda ubavu mwingine, au chatoka juu kuja chini? Maana yake kuteremshwa kinatoka juu kinakuja chini. Kwa hiyo maneno ya Allah yalipotoka kwa Allah mwenyewe yameteremka. Kwa hiyo Allahu ala al-arshi istawa, sio kila pahala yupo. Ushahidi mwingine wanatoa ile hadithi Si hadithi, lakini ni hadithi sikuisoma, lakini kama ule ufahamu tuliouzungumza mwanzo. Kuna hadithi inasema Allahu kana kabla khalqi almakan la yahwihi zamanun wala makan la yataghayyaru amma kan wa huwa ala ma kana kabla khalqi almakan, au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Allah alikuwepo kabla hapajaumbwa juu chini wala katikati wala maeneo, kabla hayajaumbwa yeye tayari yupo. Ni kweli. Wa huwa ala ma kana, na yeye yuko hapo hapo alipokuwepo kabla khalqil makan, kabla hapajaumbwa maeneo, bado yuko hapo hapo, hajahama. La yataghayyaru amma kana, hajahabadilika akahama eneo hilo kahamia jingine. Kwa hiyo huichukulia hii kwamba ndio yuko wapi? Kabla hakuna maeneo yeye yupo, kwa maana ina maana kaenea kila sehemu. Sasa kaenea kila sehemu na ilikuwa hakuna maeneo, eh? Lakini hii pia yaonyesha kwamba Allah yuko juu. Tulizungumza kwamba Allah alikuwepo kabla kuumba maeneo, lakini kabla kuumba maeneo Allah alikuwa wapi? Arshi yake ilikuwa ala almai. Tushasema hapo, hayo maji yapo na arshi ipo kabla hakuja, arshi ipo na hiyo arshi iko kwenye maji. Ilikuwa maji gani? Ndiyo haya tuliyozungumza, gas form. Hajabadilika, yuko hapo hapo, ni kweli. Lakini tukikuuliza hiyo gas form leo iko wapi? Inapatikana huko juu. Basi hajahama, ndo huko huko yuko kweli kweli. La yataghayyaru amma kana, hajabadilika, ni kweli huko huko, lakini ni juu. Kipindi hicho kweli hakujawa na juu na chini, lakini hapo pale sasa yuko wapi? Ni juu. Wa huwa Allahu fi samawati, yeye ndiye Allah aitwaye na anayeabudiwa fi samawati, huko mbinguni aabudiwa yeye, wa fil ardhi, na ardhini yeye ndiye anayeabudiwa. Sio kwamba yeye yuko mbinguni na ardhini, la, yaani yeye ndiye muabudiwa mbinguni na ndiye muabudiwa wapi? Wa ardhini. Wa ardhini wanamuabudu yeye, wa mbinguni wanamuabudu yeye. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, anajua siri zenu na dhahiri zenu. Wa ya'lam ma taksibun, na anajua mnayoyachuma. Al-idah, hebu tuweke wazi kidogo. Aliposema alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur, ay alhamdu washukru lilladhi, sifa shukurani ni za yule ambaye khalakakum wa khalaqa as-samawati wal arda, aliyekuumbeni nyinyi na akaumba mbingu na ardhi. Fahuwa almustawjibu lilhamdi, yeye ndiye anayewajibika kushukuriwa na kusifiwa. Bini'amihi alaikum, kwa kule kukuneemesheni nyinyi neema zake kwenu, kwa hilo anastahiki kusifiwa sana. La man taabuduna min duni, si wale mnaoaabudu kinyume na yeye. Watajalunahu lahu sharika min khalqihi, na mukamfanya yeye na washirika katika viumbe wake, sio hao au hawana sifa yoyote. Walmuradu as-samawati wal ardi, na makusudio aliposema samawati wal ardi, al-awalim al-ulwiyatu allati, ni ule ulimwengu wa juu ambao yura au yara kathirun minha, ulimwengu wa juu ambao mengi katika ulimwengu huo yaonekana, mengine si hatuyaoni, si twaona tu nyota sijui na nini na mwezi, lakini na mengine yako ni huo wa juu, ndio samawati yenyewe hiyo. Faukana, tunaona juu yetu huko. Wa hadha alalamu alladhi naishu fihi, na huu ulimwengu ambao sisi tunaishi ndiyo ardhi na samawati ni hiyo huko. Wakadhalika alladhi awjada dhulumati wan nura, vile vile yeye ndiye ambaye ameumba na kuleta viza na mwangaza. Wakhtalafa alulamau fi almuradi minhuma, maulama wamekhtalifiana katika kuonyesha makusudio ya dhulumat na nuru ni nini, wamekhtalifiana. Faman qaili Wako waliosema innal maqsuda minhuma dhulumatu llaili wa nuru nahari. Wako waliosema kwamba dhulumatu na nuru, dhulumatu ni kiza cha usiku na nuru ni huu mwangaza wa mchana. Na hapa vile vile kuna radi. Allah hapa katika kuzungumza huwa ladhi jaala dhulumati wa nur, ni radi pia. Allah alikuwa anawaradi watu fulani majusi. Wa ila hadha, na kupitia tafsiri hii ya kwamba dhulumati ni kiza cha usiku na nuru ni mchana, janaha Ibn Jariri Tabari, ndivyo alivyokwenda mfasiri wa Qur'ani mkubwa kabisa Ibn Jariri Tabari. Wa Ibn Abi Hatim ani Sudi, na pia Ibn Abi Hatim kutoka kwa Sudi. Wa fi dhalika, na katika maneno haya, jaala dhulumat wa nur, yeye ndiye aliyeumba kiza na nuru. Raddun ala almajusiya, hii ni radi, Allah anawaradi majusi athanawiya, majusi waliokuwa na itikadi ya uwili. Majusi wana itikadi ya uwili, wasema waungu, kuna waungu wawili, kuna Mungu wa kiza na Mungu wa nuru. Mungu wa kiza ndiyo kaumba na mashaka yote kaumba yeye, na huyu wa nuru ndio kaumba kheri kheri na mazuri yote kaumba. Kwa hiyo kuna waungu, kuna Mungu wa kiza na Mungu wa mwangaza. Allah anawaradi kwamba huwa yeye ndiye aliyeumba dhulumati na nuru, kaumba yeye, si kuna mwingine kwamba kuna mmoja kaumba kiza mwingine kaumba nuru, ni yeye anasema. Kwa hiyo hii ni radi kwa hao. Zaamu anna lilalami rabbain, wamedai kwamba ulimwengu una waungu wawili, ahaduhuma nura, mmoja ni wa nuru, wa huwa alkhaliqu lilkhairi, na ndiye aliumba khairi, wa thani adh-dhulma, wa pili ni Mungu wa kiza, wa huwa alkhaliqu lishari, naye ndiye aliyeumba shari. Kwa hiyo hii ni radi yao, kwa maana hakuna hicho kitu, aliyeumba vyote hivyo yeye Allah kasema huwa alladhi khalaqakum, yeye ndio asema huwa alhamdulillah khalaqa samawati wal ardha wa ja'ala dhulumati wan nura, yeye ndiye kaumba kiza na nuru, si mwingine. Lakini kuna kauli ya pili katika dhulumati, baada ya kusema ni usiku na nuru ni mchana, wako wengine wanasema adh-dhulumatu wa huwa khaliqu, anasema wa min qaili inna almurada minhuma alkufru wal iman. Wengine wametafsiri kwamba dhulumati ni kufuru na nuru ni imani. Ruya hadha an Ibn Abbas, na hiyo ni tafsiri ya Ibn Abbas, ndio yeka tafsiri kwamba dhulumati ni ukafiri na nur ni imani. Kwa hiyo yule ambaye kajaalia ukafiri pia akajaalia na imani. Thumma alladhina kafaru birabbihim ya'dilun, ay thumma innahum ma'a dhalik, kisha wao pamoja na yote hayo, yaadiluna bihi sawa, wanamuoka Mwenyezi Mungu sawa sawa na waungu wao. Kwa ndio maana kama ambacho astahiki yeye basi wawafanyia na wengine, kwamba kuonyesha kwamba huyu na wale wengine wako sawa. Wayusawunahu bihi fil ibada, wanamuweka sawa sawa katika kuabudu na wengine. Allati hiya aqsa ghayatu shukri, kwenye ibada wanamuweka sawa na wengine, ambako ibada ndiyo shukurani za hali ya juu. Shukurani za hali ya juu ni ibada, si kusema alhamdulillah. Ile alhamdulillah ni uchache tu wa shukurani, lakini shukurani ni ibada. Sasa ile ibada ambayo ndio upeo mkubwa wa kushukuru, basi wanawapa na wengine sawa sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayad'unahum likashfi dhurri, na wanaomba hayo viungu wao wengine eti wawatatulie matatizo, wajalbi nafi, na wawasogezee manufaa. Wa huwa la yamliku linafsihi naf'an wala dharra, wakati hivyo wanavyoviabudu na kuviomba havimiliki hata vyenyewe kujisogezea vyenyewe madhara na manufaa hawawezi. Ndio kama vilivyosema sanamu la kojolea haliwezi kukaa pembeni, yenyewe haliwezi kujiletea manufaa, eti litakuletea manufaa wewe kweli? Wa baada an wasala alkhalaiq ta'ala, na baada ya Allah kuunganisha hapa taala bima dalla ala tauhidihi, kuunganisha mambo ambayo yanapelekea yanaonyeshea Upwekekaji wake, wastihqakihi lilhamdi, na zinazoonyeshea kwamba peke yake ndio anastahili kuhimidiwa. Intakala ila khitabi almushrikina, sasa akaondoka huko akaanza kuongelea wakafiri, alladhina adalu bihi ghairahu, wale makafiri ambao walimuweka sawasawa Mwenyezi Mungu, akawaelekea wao mudhakira lahum, akiwa anawakumbusha bidalaili tauhidi walba'thi, dalili za kumpwekesha Allah na za kufufuliwa. Faqal, akawaambia huwa alladhi khalaqakum min tinin, yeye ndiye ambaye kakuumbeni kwa udongo. Thumma qadha ajala, kisha akaeka na muda wa kuondoka kila kiumbe. Wa ajalun musamma, akaeka na muda pia wa kufufuliwa kila kiumbe. Indahu, yote haya yako kwake, manake ajua yeye tu. Thumma antum tamtarun, kisha nyinyi mnafanya shaka. Ai, yani huwa alladhi khalaqakum min tinin, yeye ndiye ambaye kakuumbeni kwa udongo, aturabi yani alladhi yukhalitu alma, udongo ambao umechanganyika na maji. Fakad khalaqa abakum Adam min tinin, amemuumba baba yenu Adam kwa udongo. Kama khalaqa sair alahya, kama ambavyo kawaumba wengine walio hai wote, allati fi hadhihi alardhi, ambao wako kwenye ardhi wameumbwa kwa udongo pia. Bal khalaqa kullu fardin min afradi albashar, bali ameumba kila kimoja katika miongoni mwa viumbe. Min sulalati min tini, kawaumba kutokana na mtiririko wa udongo. Fa inna baniyatul insani, kwani hakika umbile la mwanadamu mukawwanatun min ghadha, tunasema wote wameumbwa kwa udongo kwa sababu umbile la mwanadamu mukawwanatun min alghadha, linatengenezeka kwa kupitia vyakula. Wa min dhalika albaydawat, na kutokana na hilo yai allati ambalo fil untha, liko kwa mwanamke. Wal hayawani almanawi, na wale wanyama wa mani sperm, alladhi fi dhakar, ambao wako kwa mwanamme, yai na wale wako kwa mwanamme. Fakulluha mukawinatu min ad-dami, vyote hivi mayai ya mwanamke, wale wadudu katika spamu wa mwanamme, wote wametengenezwa kupitia damu. Wadamu min alghadha, na damu imepatikana na vyakula. Wal ghadhau min nabati, na vyakula vitokana na mimea. Wanabatu min al-ardhi, na mimea toka ardhi. Au min luhumi alhayawani, kama hukuishi kupitia mimea utaishi kwa nyama za wanyama. Wengine pengine mazingira yao hawana vilimo, wanakula wanyama, ndio wanakula kwa nyama, wanaishi kwa nyama za wanyama. Almutawallidatu min adabat, hao wanyama wamezaliwa kupitia hayo hayo mimea, wamekula majani ndio wakazaa. Falmarji'u ila nabat, kwa hiyo marudio yote ni kwenye mimea, na mimea min tini, yatokana na udongo. Basi sote tumeumbwa kwa udongo. Wanadhiru fi kulli hadha, na atakayeangalia katika yote haya, yaalamu jaliyan, atajua kwa uwazi kabisa, anna alqadiru ala kulli hadha, kwamba yule aliyeweza kuyafanya yote haya, la yujizu an yuida hadha alkhalqa kama badaahu, hashindwi na kukirejesha tena kiumbe hichi kama alivyokianzisha kukileta, hashindwi. Inna nkadhai ajalihi, pale kitu kiumbe kikimaliza muda wake, allati kadhaha lahu, ambao Allah kauamua kwake kiishi, fi ajalin akhar, katika huo muda mwingine, yadhribuhu, ambao aya Allah katupigia mfano, hashindwi kukifufua. Wal aya, na hii aya hii turshidu, inatuelekeza ila annahu ta'ala, ya kwamba Allah mtukufu kadha liibadihi ajalain, ameweka kwa waja wake mida miwili. Ajalan lilhayati, kuna muda wa kuishi, kulla fardin minhum, muda wa kuishi kila mmoja miongoni mwao, yantahi, muda huo utaishia bimautihi, kwa kufa kwake, huo muda wa kwanza. Naam. Wa ajalan, na kuna muda mwingine wa pili, liiadatihim, kwa ajili ya kuwarejesha wao, wa ba'thihim, na kuwafufua baada mauti jamii, baada ya kufa wote, wa nkidhai umru dunia, na kumalizika umri wa dunia, muda mwingine wa kufufuliwa. Wa maana kaunihi musamma indahu, na maana ya kusemwa kwamba muda huu umetajwa kwake, lengo ni nini? Ni kwamba annahu la ya'lamuhu ghairuhu, hakuna aujuae muda huo zaidi ya yeye Sio ukadanganywa ndugu yangu Muislamu. Li'annahu, kwa sababu yeye lam yutli ahadan ala yaum alqiyama, hakuna aliyemjuilisha Allah yoyote kumjuilisha siku ya kiyama lini. Yale tuambiwayo au tunayoambiwa, ukasikia kila mwaka kunaletwa uzushi, sijui kuna mtu sijui mlinzi wa kaburi la mtume sijui kalala kaburini kwa mtume, kaoteshwa kwamba kiyama Ijumaa ijayo, na kaonyeshwa wanawake wengi weshaingia motoni, sijui jitahidini sana karatasi hizo uzitoe, kila mmoja atoe sijui mara kumi kumi, atakayezitoa atatajirika, na atakayezichoma moto, mimi nishachoma sana, sijui ndio maana nafukarika. Ukipata choma moto, nani? Mtume ajui, akajua huyo kaburi la mtume nani huyo? Ati yeye kaonyeshwa mpaka siku Ijumaa ijayo, na kila mwaka aoteshwa Ijumaa nyingine, inakwenda mbele tu, haijapita. Hakuna anayejua hilo jambo jamani, ni Allah peke yake ndio musamman indahu. La malaka mukarraban, si malaika aliye karibu na Allah hajui hilo, wala nabiyya mursala, wala si nabii aliyetumwa hajui. Wa huwa Allahu fi samawati wa fil ardi, yeye ndiye Allah aabudiwaye mbinguni na ardhini. Ai innahu ta'ala, yeye aliyetukuka, huwa almuttasifu, ndiye anayesifika bihadhihi sifati almarufa, ndiye asifikaye kwa sifa hii julikanayo, almu'tarafu, sifa ambayo inakubaliwa lahu, kwake yeye, bia sifa hiyo, fi samawati wal ardi, inakubaliwa sifa hiyo mbinguni na ardhi kwamba yeye ndiye Allah. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum, anajua siri zenu na dhahiri zenu. Hadha takrirun wa tawkidun lima qablahu, hii ni takrir, ni kuthibitisha na kusisitiza lima qablahu, yaliyotangulia. Lianna alladhi yastawi fi ilmihi, kwa sababu yule ambaye ni sawa kwake yeye kwenye elimu yake, siran wa alania, ukifanya siri ukifanya kwake ni sawa sawa. Yule ambaye ana sifa hiyo ya kwamba wewe ukijificha usijifiche, yeye yupo akujua. Ukijificha usijifiche, sawa sawa tu kwake yeye. Mwenye sifa hiyo si mwingine, huwa Allahu wahdahu, ni Allah peke yake. Ukijificha ukisema wewe wajitesa bure tu. Yeye kujificha basi kwake ni kama uko wazi tu, bado hauwezi ukajificha. Ndio akasema ya'lamu sirrakum wa jahrakum, ajua yote. Naam, tunaendelea jamani. Wa ya'lam ma taksibun, na ajua mnayoyachuma, min alkhairi wa shari, yani iwe khairi iwe shari ajua. Fayahsi dhalika alaikum, kwa hiyo atayadhibiti hayo kwenu. Liyujazikum bihi inda maadikum ilayhi, ili aje akulipeni mtakaporudi kwake. Yote mnayochuma anayahifadhi. Tunakwenda mbele na aya yetu ya 4. Wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin. La kushangaza liko hivi, wama ta'tihim, haijawahi kujiliwa wao, min ayatin, na dalili yoyote, aya yoyote, min ayati rabbihim, miongoni mwa dalili na miujiza ya Mola wao, illa isipokuwa ikija, kanu anha, wanakuwa wao kwa miujiza hiyo na aya hizo, muridhina, wanazipuuza na kuzipinga. Na kuna kitu nilisahau kusema kule mwanzo. Hii sura katika ushukaji imeshuka sura yote kwa pamoja kwa usiku mmoja yote, haikushuka kidogo kidogo. Yani katika sura ambazo imeshuka nzima, hii sura ilishuka nzima kwa pamoja kwa usiku mmoja. Wama ta'tihi min ayatin, hawajiliwi wao na aya yoyote, min ayati rabbihim, miongoni mwa aya na dalili za Mola wao, illa isipokuwa kanu anha muridhin, wanakuwa wao wanazipuuza na kuzipinga. Lakini si mageni haya. Fakad kadhabu bilhaq, wamekadhibisha haki, lamma jaahum, pale ilipowajia. Fasaufa yatihim ambau, basi karibuni itawajia adhabu, itawajia ambau adhabu au habari ya adhabu zao, ma kanu bihi, kwa yale waliokuwa wao yastahziuna, wakiyafanyia istihzai, itawajia karibuni.
Fakad kadhabu bilhaqi, kwa hakika walikadhibisha haki, lamma jaahum, pale ilipowajia, fasaufa yatihim, karibuni itawajia wao, ambao habari au adhabu, ma ya yale ambayo kanu waliokuwa bi mambo hayo, yastahziuna, wakiyafazai, itakuja habari yao karibuni, kwa maana ya adhabu yao itakuja. Alam yarau, kwani hawajaona wao, kam ahalakana min qablihim, wangapi wangapi tuliwaangamiza kabla yao, min qarnin, katika watu mbalimbali, kaumu mbalimbali, makannahum, katika watu ambao tuliwamakinisha, fil ardhi, katika ardhi, tuliwapa kila nguvu, tuliwapa uwezo, tuliwapa utajiri. Makannahum fil ardhi, ambao tuliwamakinisha katika ardhi kwa kila kitu tuliwapa, hatukuwaangamiza tena, tuliwamakinisha ma lam numakkin lakum, ambavyo hatujawahi kukumakinisheni nyinyi kama hivyo. Wa arsalna samaa, tuliwapelekea na mvua, alaihim, juu yao, midrara, nyingi tu, yani neema zikawa nyingi. Wajalna al-anhara, na tukajalia mito, tajri min tahtihim, yapita chini yao, kwani utajiri wa hali ya juu walikuwa. Lakini pamoja na uchumi wao huo, fa ahlaknahum bidhunubihim, tuliwaangamiza kwa makosa yao. Wa ansha'na min ba'dihim, na tukaanzisha baada ya wao, karnan akharina, kizazi chengine. Kwa hiyo kama tulivyowaangamiza hao, hatushindwi na nyinyi kina Abu Jeheli na wengine. Ikiwa kuna watu tuliwamakinisha, tuliwapa kila kitu ambacho chahitajika katika maisha ya dunia, kila kinachohitajika katika dunia mtu aishi vizuri, tuliwapa nguvu, afya, uzima, utajiri, kiuchumi na kila kitu, lakini walipokufuru tuliwaangamiza. Itakuwa nyie kina Abu Jahali ambao hawana lolote? Maana yake ni kwamba ikiwa wale waliokuwa na nguvu, waliokuwa matajiri, waliokuwa wana kila aina ya uchumi, walipofanya dhulma na kufuru tuliwaangamiza, basi wewe uliokuwa huna ulipo, we ndio mara moja tu, ndo maana yake hiyo, hujashinda bado. Wanshana min ba'dihim qarnan akharin, tukaanzisha baada yao kizazi chengine. Wama ta'tihim min ayatin, haijawahi kuwajia aya yoyote, min ayati rabbihim, miongoni mwa aya za Mola wao, illa kanu anha mu'ridhin, isipokuwa walikuwa wao kwa aya hizo wakizipuuza na kuzipinga. Fakad kadhabu bilhaqi, kwa hakika walikadhibisha haki, lamma jaahum, pale ilipowajia. Fasaufa yatihim, basi karibuni hivi itawajia wao, anbau, habari ya adhabu, ma ya yale mambo ambayo kanu waliokuwa wao bihi, mambo haya yastaziuna, wakiyafanyia shere na istizai. Alam yarau, kwani hawaoni, kam ahalakana, wangapi tuliwaangamiza, min qablihim, kabla yao, min karnin, katika karne mbalimbali, katika kaumu mbalimbali, makannahum fil ardhi, ambao tuliwamakinisha katika ardhi hii, ma umakinishaji ambao lam numakkin lakum, hatuja kumakinisheni nyinyi kama hivyo. Wa arsalna samaa, na tuliwapelekea mpaka na mvua ilikuwa haiadimiki kwao, manake neema juu hali ya juu, alaihim, juu yao, midrara, nyingi tu mvua kwa ajili ya neema. Wajaalna al-anhara tajri, tukajalia na mito yenye kupita min tahti, chini yao. Lakini fa ahlakanahum, hayo yote hayakuwasaidia. Fa ahlakanahum bidhunubihim, tuliwaangamiza kwa madhambi yao. Wa anshana min ba'dihim qarnan akharin, na tukaanzisha baada ya wao qarnan akharina, kaumu nyingine au kizazi chengine. Maana al-ijmali, baada an arshada subhanahu fil ayati salifa, baada ya Allah kutuelekeza aliyetakasika katika aya zilizopita, ila dalaili wahdaniyatihi, baada ya kutuelezea dalili zinazoonyesha upwekekaji wake, wadalla ala annaha ma'a dhuhuriha, na akatuonyeshea kwamba pamoja na uwazi wake hizo, lam tamna'u lkafirina min shakki, haikuwazuia makafiri kutia wasiwasi, wa ila dalaili alba'thi, na kuonyesha kutia wasiwasi na dalili za kufufuliwa, Wa annaha ala shiddatin wa wuduhiha, na pamoja na ukubwa wa uwazi wake dalili ziko wazi. Lam tamna'u almushrikina min shakki wa raibi, haikuwazuia makafiri kuwa na shaka na wasiwasi. Wa ila anna Allah almuttasifu bitilka sifati, na kwamba Allah aliyesifika kwa sifa hizo, allati taarifunaha, ambazo mwazijua, huwa Allahu almuhitu ilmuhu, ndiye Allah ambaye imezunguruka elimu yake kila kitu, bima fi samawati wal ardi, kukizunguruka kila kilichoko mbinguni ardhini. Fala yambaghi, haiwezekani na haitakikani, an yushraka bihi ghairahu fihima, kushirikishwa na mwingine yoyote zaidi yake. Walakini almushrikina, lakini pamoja na yote makafiri, jahilu dhalika, wamejingikiwa na kulijua hilo. Wajawazu, wakajuzisha wao, an yakuna ghaira rabbi ilahan, kwamba anaweza akawa mwingine kinyume na Allah, kwamba pia naye atakuwa ilaha. Waliona hivyo wao. Bal abadu ma'ahu alihatan ukhra, bali walifika kuabudu pamoja na Allah na waungu wengine. Basi badala ya kusema hivi, dhakara huna, Allah akataja hapa sababu adami ihtidaihim bilwahyi, sababu ya makafiri kutokuongoka kwao kwa kupitia wahi. Wa andharahum akibata takdhibi, na akawaonya mwisho wa kukadhibisha ni nini, bilhaki, kukadhibisha haki. Walafati andharihim, na akageuza mitazamo yao ila ma halla bil umami, ili waangalie yaliyowapata nyumati nyingine kablahu, waliopita kabla yao, hina kadhabu rusulahum, pale walipokadhibisha mitume wao, kwamba wawaangalie wao nini kiliwapata, la'allahum yar'una, wanaweza wakapata hofu wakaogopa, min ghaihihim, kutokana na upotevu wao, ila rushlihim, wakaweza kupata uongofu wao, wakajua nini waelekee wapi. Lakini wapi? Allah akasema wama ta'tihim min ayatin min ayati rabbi illa kanu anha muridun, ai wama tanzilu alaihim aya, haishuki kwao aya yote, min ayati alqur'ani allati, miongoni mwa aya za Qur'ani ambazo min jumlatiha tilka alayatu, miongoni mwa hizo ni hizo aya ambazo natiqatun, zinazotamka na kuongelea bitafsili badai sun Allah, kwa ufafanuzi uvumbuzi wa Allah, almunbi'thatun biljuriyani ahkamihi, uliopelekea Allah kutandaza hukumu zake, aluluhiyatihi, za uabudiwa wake, ala jamii lkainati, kwa ulimwengu wote. Illa aradhu anha, isipokuwa wao kila wakiletewa hizo wanazipuuza, istihzaan, kwa kuzifanyia shere, wa takdhiban, na kukadhibisha, ghaira mutadabbirina maanaha, hawazingatii maana zake aya hizo, wala nadhirina fi dalalatiha, wala hawaangalii nini zaonyeshea aya hizo. Walamma bayyana subhanahu anna sha'nahum al-i'rad, na baada Allah alipobainisha aliyetakasika kwamba mambo yao wao hao ni kupinga tu, anil ayati almunazzala, kupinga aya zilizoshuka, rataba alaihi kauluhu, akafuatisha kauli ya kusema fakad kadhabu bilhaqi lamma jaahum, wamekadhibisha haki baada ilipowajia. Ai fasababu dhalika al-irad, sababu ya kupinga huko al-am kiujumla, anin nadhri, kumetokana na anin nadhri fil ayati, walikopinga na wakapuuza kutokuangalia aya, sababu yake ni kadhabu bilhaqi, walikadhibisha haki alladhi jaahum, iliyowajia, hina jaa, pale ilipowajia. Walam yatarayathu walam yataamalu, hawakuangalia na hawakuzingatia. Liannahum saddu ala anfusihim masalika alilmi, kwa sababu wao wamezuia nafsi zao kwenda katika taratibu za kutafuta elimu, hawendi huku kutafuta ujuzi. Wa hadha alhaqu alladhi kadhabu bihi, na hii haki walioikadhibisha, huwa dinu alladhi jaa bihi, ndiyo ile dini ambayo kaja nayo khatama anbiyaihi, mtume wake wa mwisho, bimashtamala alaihi min adabi, pamoja na yale yaliyokusanyika kwenye dini hiyo miongoni mwa adabu mbalimbali, wa akhlaki, na tabia nzuri mbalimbali, wa ibadati, na ibada mbalimbali, wa muamalati, na miamala mbalimbali, ila nahwi ulaika, mfano wa hayo, mimma fihi saadatul bashari, miongoni mwa ambayo yana utukufu wa binadamu, fi duniyahum wa akhiratihim, katika utukufu huo wanaopata wao katika dunia yao na akhira yao, hawakuangalia huko. Thumma haddadahum wa tawaadahum, kisha Allah akawatishia na wakuwakemea, ala takdhibihim, juu ya kukadhibisha kwao. Fakala, akasema fasaufa yatihim, Yani sawa sawa na wewe una kijana wako afanya vibaya, halafu kuna siku ukamwambia sasa, wewe mimi nilikutuma hichi na nilikutuma hichi na nilifanya hivi, lakini hukutaka kutekeleza. Wakati mimi wewe nilikuzaa, nikakulea, nikakulisha, nimekupa pembe, nimekupa chai, nimekupa mikate, basi hutaki kumfuata eh? Basi utaniona. Unamwambia utaniona. Ndio Allah naye anasema basi itawajia, fasayatihim ambao, itawajia habari, watapata habari. Mwambia mtu utapata habari zangu wewe, basi nasema mtazitakujeni habari, ma kanu biyastaziuna, katika yale mliokuwa mkiyafaisiza. Annabau alkhabaru adhim, ni habari kubwa. Ai fasatakuna akibata takdhibi, itakuwa mwisho wa kukadhibisha kwao, antuhilla bihim aluqubati, ni kuthibitikiwa na adhabu alajila, adhabu ya hapa duniani, allati nataqat biha alayatu, zile adhabu ambazo zimetajwa na aya. Waidan lahum, hii ni makemeo kwao. Adhabu gani hizo duniani? Minal qatli, kama vile kuuawa kama walivyouliwa siku ya Badri, wasabi, kutekwa kama walivyotekwa, waljalai, kuhamishwa miji yao kama walivyohamishwa Mayahudi. Mpaka leo tusoma aya walaula an kataba Allah alaihim aljalaa la'adhabahum fi dunya, wako waliofukuzwa wakahamishwa kabisa. Zote ni adhabu hizo albilad. Wa wa'dan lirasulihi, na hiyo ni ahadi kwa mtume kwamba Allah anamuahidi mtume wake yatafanyika, na kweli yalifanyika. Anamuahidi mtume wake minan nasri lahu, kwamba atampa msaada kwake, wa idhari dinihi, na ataishindisha dini yake, itashinda ala dini kullihi, itakuwa juu ya dini zote. Wakad atahum dhalika, na yote haya yaliwafika. Fakana minhu, ilitokea miongoni mwao ma nazala bihim min alqahti, yale yaliyashukia, wengine walipigwa na maukame mbalimbali, wa min alkhudhulani yauma Badri, wengine wakaachwa mkono vita ya Badri, wakaupigwa wakauliwa. Thumma tamma dhalika yauma alfathi, na mwisho wake yalikuja kutimia siku ya fathu Maka, mie naita mapinduzi ya Maka, pale ndio walikuja kumaliziwa pale. Inshallah, mimi nafikiri leo tuishie hapa, muda bila shaka umetosha au bado kidogo? Wallahu alam. Inshallah tutakuja kuendelea aya nambari 7, ndio eh? Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma dhakirna ma nasina wa alimna minhu ma jahilna. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun ala al mursalin walhamdulillah.